Karibu tena mtazamaji. Jioni ya leo kaunti ya Kajiado inawekwa kwenye mizani kufuatia kuongezeka kwa shughuli haramu za kuchoma makaa. Kwenye makala haya ya upekuzi, mwanahabari wetu Ode Francis aliingia misituni kaunti hiyo kubaini namna miti ilivyokatwa na kuchomwa makaa. Tupate makala haya ya makaa haramu ya Kajiado.
Safari yetu ilitupeleka kwenye hifadhi ya mto Kikesen ambapo takriban ekari 300 za ardhi zimeharibiwa na wachoma makaa haramu. Moshi unaofuka kutoka msituni ni dalili wazi ya shughuli haramu zinazoendelea. Tulihesabu tanuri 24 tayari kwa makaa, ikithibitisha kuwa miti mingi tayari imekatwa.
Wale watu wanakata makaa si wakazi, ni watu ambao wanaletwa, lakini hata wakiletwa ni wenyewe ndio wanauza makaa, wale landowners ndio wanauza miti ikisimama. Sasa kuna ule mtu anauziwa, alafu huyo ndiye analeta watu sasa wa kukata. So hiyo janga, hiyo challenge inatupata sana, manake hata wanyamapori wanakuliwa, wale watu wanakula wanyamapori. Kwa hivyo wanyamapori wanaanza kutoroka.
Ni ndani ya hifadhi hii ambapo tunashuhudia wanyamapori na jamii hapa wakitumia ardhi kama malisho kwa pamoja. Eneo hili ni changamoto, lakini uchunguzi wetu unatupeleka ndani ya msitu wa miti na makaa. Katika ziara yetu tuligundua washukiwa katika nyumba za muda zilizojaa vyakula ili kuendeleza shughuli zao haramu. Walipogundua uwepo wetu, walitoweka kwenye eneo la tukio. Vishina vikubwa vya miti vimelala katika eneo hili. Mayan Lemayan, mwanamazingira na mkazi wa Kikesen Conservancy, anaelezea wasiwasi wake.
Since this activity started, the health of the locals who live here have been an issue, and also the health of wildlife around here, livestock around here. I mean, every living thing that is around in this conservancy. So it has been a huge challenge. And also the people who might be conducting this activity, that is cutting down the trees, might also be a threat to the locals, security-wise.
Mchakato huu unahusisha maafisa wa ngazi za juu serikalini. Katika uchunguzi wetu tulipata vitabu viwili vinavyoelezea tarehe, matumizi ya chakula na malipo kwa wale waliohusika katika uchomaji makaa. Ni wazi kuwa tarehe 7 Januari mwaka 2025 kwenye kitabu hiki kinaonyesha mpango wa kutumia 57,400.
Novemba 2024. Hii ni ya chakula.
Tulifuata njia ya usafiri wa makaa usiku hadi maeneo ya Isinya, Kitengela, Kiserian na Nairobi. Makaa iko tayari baada ya maandalizi kwenye magunia. Tuligundua kuwa makaa husafirishwa kwa matatu na pikipiki, zikifanya kazi kwa uangalifu usiku na mchana kwa wale ambao wamekuwa kwenye biashara kwa muda mrefu. Tuliwafuata kutoka msituni kilomita 40 hadi kituo cha Bisil ambapo mabohari ya makaa yako. Uchunguzi wetu ulitupeleka kwa wamiliki wakuu wa bohari huko Bisil ambao hupokea shehena kabla ya kusambaza katika maeneo mengine. Tulifuata gari lililokuwa likitoka kwenye bohari ya Bisil, tukipita vizuizi vinane vilivyowekwa usiku kwenye barabara ya Bisil kuelekea Isinya, tukishuhudia vizuizi vyote vinane barabarani ambapo maafisa walionekana kupokea kitu kutoka kwa gari hilo. Asubuhi tunakutana na lori hili lililojaa makaa. Wanaume watatu wanaonekana wakipakia bidhaa hiyo kwenye magunia mita chache kutoka kwenye daraja la uzani la Isinya linalosimamiwa na maafisa wa polisi. Walipotambua uwepo wetu, afisa mmoja anaonekana akizungumza na wafanyikazi wa lori la makaa na kuondoka ili kuepuka kugunduliwa. Siku iliyofuata Tunapata taarifa kuhusu operesheni ya makaa inayoongozwa na kamishena wa kaunti, huduma ya wanyamapori ya Kenya, huduma ya msitu nchini, polisi wa utawala, utawala wa mitaa na wazee wa kijiji wakiweka operesheni katika Kikesen Conservancy.
Vile mimi tangu nianze hii kazi sijawahi kulipwa ati mapatano ya kibarua. Ukisha kata kama ni gunia 50 itakuwa yako 50, itakuwa yako 25 na ya tajiri 25. Kwa hivyo tukirudi kwa mahesabu juu ya ananunua chakula, kunisimamia kwa hiyo kazi na maziwa na maji.
Washukiwa kadhaa akiwemo mwenye shamba wamekamatwa. Tanuri zilizoandaliwa zinaharibiwa mara moja.
On 5th of this month, we arrested people who are burning charcoal here. And when we took them now to the police and drafted charges.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.